Promover TV, a home of testimonies.
Jina la Bwana libarikiwe sana, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Karibu sana, ni furaha yangu kukualika katika mwendelezo wa ushuhuda mkubwa kabisa, ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alitueleza mambo mengi sana katika maisha yake. Alitueleza jinsi ambavyo yeye alikuwa ni Muislamu, kwa sasa ni Raymond Bakari Nanjota, lakini kabla ya hapo alikuwa anaitwa Rashid. Alitueleza historia ya maisha yake, mapito yake na mambo mengi sana ambayo hakika yalitubariki sana. Kama haujafuatilia huu ushuhuda, tafuta muda uweze kufuatilia. Ni ushuhuda mrefu, lakini unatufundisha mengi sana sana sana. Kwa hiyo leo ni mwendelezo na tunakuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia yale ambayo yamkini hatukuyazungumzia kwa sababu ya muda, ama tunayazungumzia kutokana na ushuhuda uliopita, kutokana na maswali yamekuwa mengi. Kwa hiyo tunakuja hapa kwa ajili ya kuyajibu na kuyaweka sawa. Kwa hiyo karibu sana, na leo tutazungumzia kuhusiana na jambo moja ambalo limeulizwa sana katika ushuhuda. Katika ule ushuhuda alielezea kuna kipindi ambapo alifikia pale katika vita ya imani, akafunga, akamwambia Mungu, bora uniue tu, bora nife kama hautanieleza utata kuhusu Sabato. Na aelezwa kwamba usipoabudu siku ya Jumamosi basi wewe ni kuzimu moja kwa moja, wewe sio upande wa Mungu, kwamba wanaoabudu sahihi ni wale wanaoabudu Jumamosi tu, na yeye alikuwa anaabudu siku ya Jumapili. Sasa huu mkanganyiko ukamfanya aingie magotini na akasema, naomba Mungu unipatie majibu, nataka majibu ya hili jambo. Hayo ndio yalikuwa maombi yake, na mwisho wa siku akawa amepatiwa majibu na akafanya maamuzi. Sasa wengine hawakuelewa zaidi kuhusu yale maamuzi ilikuwaje, na hajatueleza zaidi hapo majibu vipi, lakini alieleza, pengine hakuingia ndani zaidi, na tulieleza tukipata muda tutaingia ndani zaidi atueleze. Kwa hiyo sasa ndio atatueleza kwa undani zaidi kuhusiana na huo utata wa Sabato na majibu aliyopewa. Lakini kwa sasa yani mtumishi wa Mungu ni na anaabudu siku ya Jumapili. Yeah, ni mtumishi wa Mungu ambaye ibada kuu anaifanya siku ya Jumapili. Kwa hiyo atakuja tujibu hapo ilikuwaje na majibu hayo kwa upana zaidi. Kwa hiyo leo ndo siku yake. Kama haukupata kwa upana siku hiyo, basi leo ndo siku yake kama ambavyo tumekuahidi. Na muda ukiruhusu, basi ataeleza pia na kitu kingine ambacho kiliulizwa sana katika ushuhuda baada ya ushuhuda. Lakini kwa leo hebu tuanze na hapa ili jambo, maana limeulizwa sana katika ushuhuda wake. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Tunakualika tuende wote mpaka pale tamati, usibanduke hapo, na hakikisha unasambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo, utabarikiwa sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima, habari za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu. Njema kabisa, Mungu ni mwema.
Nina furaha, nimefurahi kukutana nawe tena kwa mara nyingine.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Na tumekutana hapa, tumerekodi somo hili ama ushuhuda huu katika mwendelezo huu, ikiwa ni mwezi wa 10, yaani mwezi Oktoba 2023. Kwa hiyo kwa wakati wowote ambapo unasikiliza, ubarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu, hebu tukumbushe jina lako na twende moja kwa moja kwenye hii mada ambayo imezua gumzo hapa.
Jina langu ninaitwa Raymond Bakari Nanjota, na kwa jina lingine ambalo nafahamika maeneo mengine ni Rashidi Bakari Nanjota. Ushuhuda wangu kama nilivyokuwa nimesimulia kwamba nilikuwa Muislamu na siwezi kurudia leo, lakini siku ya leo nataka nijibu yale maswali makubwa ambayo wasikilizaji wamekuwa wakiyauliza sana. Kwa hiyo kabla ya yote napenda nimshukuru Mungu na tuendelee. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa neema kuwepo mbele zako kuweza kuyaelezea yale maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakiuliza.
Tunahitaji wewe, hekima yako, tunahitaji Roho Mtakatifu utuongoze. Wewe ndio unaweza kujibu maswali ya watu wako. Sisi ni wasemaji. Kupitia jina la Yesu na kushukuru, amin.
Amen.
Basi moja kwa moja swali la kwanza ambalo nataka kulijibu, watu wengi wamekuwa wakiuliza, ni juu ya Sabato. Nilishuhudia kwamba swala la Sabato, kati ya vitu ambavyo viliniletea tabu au kunipa vita vya imani ilikuwa ni Sabato, na wale waliosikiliza ushuhuda huo wanajua mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo leo moja kwa moja tutaingia kwenye majibu. Sikuweza kutoa majibu siku ile kwa sababu swala la Sabato nilishazungumza kwamba siku ile Mungu hakunijibu kwa sauti, hakunijibu kwa njia ambazo mimi nilizizoea wakati ule. Ila njia mpya ambayo Mungu alinisaidia ni kupitia maandiko na kupitia Roho Mtakatifu ambaye ilikuwa ananisaidia kuelewa. Kwa hiyo leo nitajibu kupitia maandiko. Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wangu. Wakati huu tutakwenda kuangalia mambo ya msingi juu ya Sabato. Jambo la kwanza ambalo niliweza kulifahamu ni kwamba Sabato siyo ya aina moja. Kuna aina nyingi za Sabato, na hizo aina za Sabato nitakwenda kuzizungumzia kadiri Mungu atakavyotusaidia. Kwanza kabisa tutaangalia mambo, vidokezo vya muhimu vinavyotusaidia kuelewa Sabato, na ndivyo ambavyo mimi vimenisaidia. Kwa hiyo hichi ambacho nakisoma ndicho kitu ambacho kimefungua mimi nafsi yangu na kuelewa kuwa Sabato ni kitu gani.
Na kabla hujaanza kuelezea hapo mtumishi, hebu tukumbushe pale ambapo unaweza ukatupitisha haraka haraka, yani kile kilichokusukuma mpaka wewe kuweza kutafuta kufahamu kuhusu hiyo Sabato. Kwa nini uliamua kufuatilia? Kwa nini ulitaka kujua ina umuhimu gani? Yani kwenye sehemu ya ushuhuda wako tupitishe tu haraka haraka kwa faida yule ambaye anafuatilia. Ilikuwaje mpaka ukaanza kufuatilia? Na ulisema kipindi kile kwamba mpaka ulimwambia Mungu pengine bora uniue usipo nipatia majibu.
Amina. Sababu za msingi zilizonifanya nifuatilie sana masuala ya Sabato ni kwamba nilipomwamini Yesu nilikutana na ndugu wanayeabudu siku ya Jumamosi wa Sabato, na waliniuliza kwa sababu walinikuta nasoma Biblia, na kumbe ni mazoea yao kupita hiyo njia ambayo mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu nikisoma Biblia. Wakaniuliza, unasoma sana Biblia, unampenda Mungu? Nikawaambia ninampenda. Akasema, je, ukifahamu kwamba kuna jambo litakufanya usimuone Mungu, utachukua hatua gani? Nikawaambia hatua nitakayochukua ni kutengeneza hilo tatizo ili niweze kumuona Mungu. Wakaniuliza, unasali siku gani? Nikawaambia Jumapili. Wakasema hilo ndio tatizo, kwa sababu wote wanaosali Jumapili hawataingia mbinguni, watakwenda jehanamu, kwa kuwa siku ya Jumapili ni siku ya mnyama, ni mnyama ambaye ameandikwa kwenye Ufunuo, ndiye mwanzilishi wa hiyo siku. Kwa hiyo umepotea. Kwa sababu hiyo ilinipa shida sana, na mimi sikutaka kupotea. Kwa hiyo niliendelea kujifunza. Wale wachungaji wa Kisabato walinifundisha kuhusu maandiko ya Kisabato na mambo mengi yanayopaswa Sabato, na baadaye niliwaamini, nikakubali kwamba niwe Msabato. Lakini tatizo langu moja, kwa siku ya mwisho niliwauliza, mmejazwa Roho Mtakatifu? Wakakataa, wakasema wao Roho Mtakatifu ni amri 10 za Mungu, hawaamini kitu kingine kinachoitwa Roho Mtakatifu isipokuwa amri 10 za Mungu. Waliponiambia hivyo ndipo tulipishana, kwa sababu wakati huo tayari mimi nilikuwa nimejazwa Roho Mtakatifu, na nilijazwa kwa maagizo ya Mungu, sio nilijazwa kutokana na kwenda kanisani. Sikujazwa nikiwa nimeenda kanisani nikafundishwa na wachungaji wa madhehebu ya Kipentekoste. Hapana, ni Mungu aliniambia nijazwe Roho Mtakatifu.
Na nikafuatilia hilo swala, nikawa nimejazwa. Baadaye nikakutana na Wasabato. Kwa hiyo tuliachana hapo, lakini kutokana na mafundisho yao, kwa kuwa mimi nilikuwa sijui Biblia, niliona hawa ndugu huenda wana ukweli. Sasa inakuwaje? Nikawauliza wachungaji wangu wa Pentekoste, wao wakanijibu majibu ambayo mimi sikulizika nayo. Nikaamua kuchukua maombi ya kufunga na kwenda polini kumwomba Mungu, na kigezo Mungu nilimwambia kwamba anijibu siku hiyo hiyo kwamba Sabato ni kitu gani na nisali wapi, nisali Jumamosi au Jumapili. Kwa hiyo nilipoona Mungu hajanijibu, nikamwambia basi kama unijibu nataka uniue, nisirudi nyumbani isipokuwa nife na leo niingie mbinguni. Lakini kwa sababu Mungu achaguliwi njia na huwezi kumpangia maamuzi, Mungu akunijibu siku hiyo wala Mungu akuniua. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa chanzo. Niliporudi nikawa moyo wangu unatafuta sana kujua juu ya Sabato, na ni safari ndefu ya kutafuta kujua. Sasa yale majibu niliyoyapata katika hiyo safari yangu ndefu ya kutafuta Sabato ni nini, ndiyo haya ambayo leo nataka nikuambie kupitia maandiko kwa uelewa ambao mimi nimeupata.
Na hatimaye uliamua kitu gani sasa wewe kama wewe?
Amina. Hatimaye mimi baada ya kujiridhisha na maandiko ambayo Roho Mtakatifu alinielekeza, nilihitimisha kwamba swala la Sabato kushika siku si swala la msingi. Swala la siku si swala la msingi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza ya kwamba ni siku ipi inayopaswa kuabudu Mungu. Na katika ushuhuda huu hili swali nimekuwa nikipigiwa simu na watu wanauliza siku ipi inapaswa kumwabudu Mungu, ni Jumamosi au ni Jumapili? Lakini jibu hilo nasema kwanza linakosewa kuulizwa. Yaani kulingana maandiko Sabato inavyozungumza, kipengele cha kuabudu hakitakiwi kuulizwa hivyo. Kipengele cha kuabudu kinatakiwa kiulizwe ni wapi panapaswa kumwabudu Mungu. Na Yesu hilo alikwisha lijibu ya kwamba mama Msamaria alitaka kujua wapi panapaswa kumwabudu Mungu. Akamwambia, ninyi Wayahudi mnaabudu Yerusalemu, mnasema huko inapaswa ndiko tuabudu, lakini sisi Wasamaria tunaabudu katika mlima huu. Yesu akasema, mama amini, saa imefika ambapo waabudu halisi hawataabudu Yerusalemu wala hawataabudu katika mlima. Waabudu halisi wataabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo swala la mtu anajiuliza siku gani Mungu anakubali kuabudu, katika Biblia ni kwamba siku zote ni za kumwabudu Mungu, na mahali sahihi ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini tunakusanyika kwa sababu maandiko yameagiza kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo swala la kukusanyika ni la muhimu kwa sababu ni la kibibilia, lakini halimaanishi ya kwamba ndiyo siku Mungu anakubali kuabudu. Ibada ni siku yoyote na kila siku mtu anatakiwa abudu Mungu. Biblia inasema kila iitwapo leo watu wa muabudu Mungu.
Aha. Kwa maana hiyo ni kwamba hakuna hatia wala mtu hawezi akahukumiwa kwa sababu ameabudu Jumapili.
Nina ujasiri wa kusema hakuna hatia kwa mtu aliyeabudu Jumapili. Hakuna hatia kwa sababu kigezo sio siku. Kwa kuwa siku hizi ambao waliniambia ni za mnyama, ngoja nikueleze kidogo tu namaliza. Walisema siku hizi ni za mnyama na kwamba Jumapili ni siku ya jua, lakini nataka nikuambie ya kwamba kila mtu anayemwabudu Mungu kwa kushika siku, kwanza anaabudu sanamu na pia anaabudu jua, kwa sababu hizi siku zilipatikana kwa kupitia jua na mwezi. Mungu apimwi kwa jua, Mungu apimwi kwa mwezi. Jua lisipochomoza hakuna Sabato, jua lisipochomoza hakuna Jumapili. Imani yako ikiwa inategemea kwenye siku, unaabudu sanamu, unaabudu jua, unaabudu mwezi, unawekwa kwenye mkumbo wa kuabudu sanamu. Muabudu Mungu na watu wa Mungu kwa siku yoyote mliokubaliana mukusanyike. Hilo ni agizo la kibibilia, na una ujasiri kusema hiyo, sina mashaka wala dukuduku kwamba hiyo ndiyo ukweli.
Promover TV, a home of testimonies.
Basi jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia kuhusu Sabato ni kufahamu kwamba Sabato ni kitu gani. Nina mambo matano au vidokezo vitano vya muhimu ambavyo mimi vimenisaidia kufahamu nini Sabato nienende vipi, na vidokezo vyenyewe ni kama vifuatavyo. Cha kwanza ni kufahamu Sabato ni kitu gani, na cha pili ni kufahamu kuhusu Sabato ni kufanya nini, kushika Sabato ni kufanya nini. Kidokezo cha tatu nilitaka kujua kuna aina ngapi za Sabato, na kidokezo cha nne nilitaka kujua wapi panapaswa kushika Sabato na siku gani ya kushika Sabato. Na kidokezo cha tano, kuna tofauti gani kati ya Sabato na kuabudu Mungu. Vigezo hivi vitano ndivyo vilivyonisaidia mimi kuelewa, na hivyo ndivyo tunakwenda kuanza. Kidokezo cha kwanza nimesema Sabato ni nini. Kwa maandiko nilivyoyasoma ni kwamba Sabato ni starehe ya Mungu baada ya kumaliza kazi yake ya uumbaji, na maandiko hayo yanapatikana katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tunaweza kusoma Mwanzo mlango wa kwanza Mwanzo mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo kidokezo hiki cha kwanza kinaelezewa katika hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa pili na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu ya kwamba Sabato ni kustarehe. Katika maandishi hayo haielezei kitu kingine tofauti na kustarehe, kumaliza kazi, kuacha kazi zote na kubariki siku ya Sabato na kuitakasa. Hayo mambo ni ya msingi katika mtu anayeshika Sabato. Kwanza ahakikishe amefanya kazi zake zote, amezikamilisha, kamaliza, na kisha astarehe siku ya saba. Na kabla ya kustarehe ahakikishe hakuna kazi anaendelea kufanya, yani aache kazi zote. Na hiyo siku maandiko yanasema Mungu ameibariki na kuitakasa. Kwa hiyo ni nini? Ni starehe ya siku ya saba. Lakini katika maandiko haya inaonekana ni Mungu alistarehe katika haya maandiko. Sasa tutaangalia na vidokezo vingine vinasema nini. Katika Kutoka 20 mlango, katika Kutoka mlango wa 20 ule mstari wa 8 hadi wa 11 nitasoma. Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11 imeandikwa: Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Katika maandiko haya ya Kutoka kuna maelezo ya ziada. Katika kitabu cha Mwanzo tumeona kwamba Sabato inayoelezwa katika kitabu cha Mwanzo ni Mungu anahusika Kwa kila kipengele, kwamba aliyemaliza kazi ni Mungu, aliyestarehe ni Mungu, aliyeacha kazi zake ni Mungu, aliyeibariki siku ni Mungu, aliyeitakasa ni Mungu. Sabato inayoelezwa katika kitabu cha Mwanzo, hakuna mwanadamu amehusika na hakuna mwanadamu anahusika hapo kwa jambo lolote. Kwa hiyo hapa lazima tufahamu kwamba unaposoma juu ya Sabato iliyoandikwa kitabu cha Mwanzo na ukisoma Sabato iliyoandikwa kitabu cha Kutoka, ni vitu viwili vina utofauti, na huo utofauti ndio tutauzungumza. Utofauti wa kwanza, Sabato ya kwanza ya Mwanzo ni Mungu, na Sabato ya pili ya Kutoka, hapa tunaona wanadamu wanahusishwa. Wanadamu hawa ni wakina nani? Hawa ni wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakiongozwa na Musa. Mungu anamwambia aseme na wana wa Israeli ya kwamba waikumbuke siku ya Sabato, ni kumbukumbu. Tofauti, Sabato ya Mwanzo siyo kumbukumbu, ni Sabato halisi ambayo Mungu ameifanya. Sabato ya pili ya Wayahudi katika kitabu cha Kutoka ni kumbukumbu. Neno kumbukumbu linamaanisha ni kivuli, kwa mujibu wa maandiko kwamba ni kivuli cha mambo yaliyopita au mambo yatakayokuja, ni kivuli. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wanaambiwa wafanye kumbukumbu la kivuli cha Sabato ambayo Mungu aliishika, na wao wanatakiwa washike kicho kivuli. Ni wana wa Israeli, maandiko ndivyo yanavyosema katika hicho kitabu tulichosoma. Kwa hiyo tunaendelea. Kushika Sabato ni kufanya nini? Tumekwisha eleza kwamba kushika Sabato ni kumaliza kazi yote ya Mungu, kustarehe kwa utakatifu mbele za Mungu, kuacha kufanya kazi zote, kuibariki siku ya saba, kuitakasa siku ya saba. Hivi ndiyo vigezo. Mtu yote anayeshika Sabato azingatie kwamba vigezo hivi hapa hakuna alichopunguza hata kimoja. Kwa kukiondoa tu kigezo kimoja, Sabato hiyo itakuwa si takatifu, tayari itakuwa ni Sabato batili. Na kipengele cha tatu, kuna aina ngapi za Sabato? Katika kipengele hiki tunaona kwamba kuna aina kuu tatu za Sabato, aina kuu tatu za Sabato. Aina ya kwanza ya Sabato ni Sabato takatifu ya Mungu, na aina ya pili ya Sabato ni Sabato takatifu za wana wa Israeli. Sabato takatifu za Mungu kwa wana wa Israeli. Na kipengele cha tatu ni Sabato takatifu za Mungu kwa watakatifu wa Mungu. Sasa nitavielezea. Kipengele cha kwanza, Sabato takatifu ya wana wa Israeli ni Sabato zipi? Hapa kuna aina nyingi za Sabato. Aina ya kwanza ya Sabato ya wana wa Israeli, kumbukumbu ya siku ya Bwana aliyostarehe baada ya uumbaji wa mbingu na nchi. Tumeona, tumeshasoma kitabu cha Kutoka hapo, hatuwezi kurudia juu ya hilo kumbukumbu. Kwa hiyo hiyo ni Sabato ya kuikumbuka ile siku ambayo ni Sabato inafanyika siku ya saba. Wana wa Israeli waliambiwa wafanye kazi siku sita, siku ya saba itakuwa ni Sabato. Kwa hiyo hiyo ni Sabato inayoshikwa siku ya saba. Ni hiyo Sabato ambayo wana wa Israeli waliambiwa waweze kuishika. Na katika kitabu cha Wakolosai nitasoma hapo ili kutusaidia kufafanua. Wakolosai mlango wa 2 na mstari wa 8 hadi wa 10, kisha nitasoma 16 na 17. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa Cha enzi yote na mamlaka. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa hiyo, kwa kigezo cha maandiko haya nilithibitisha kwamba kumbe Sabato waliopewa wana wa Israeli ni kivuli, ni kivuli cha mambo yajayo. Hiyo ndiyo Sabato ambayo mimi nimethibitisha hivyo na nina uhakika huo kulingana na hayo maandiko. Wana wa Israeli walipewa kushika kivuli cha Sabato ya Mungu, kwamba Mungu aliwaonja wana wa Israeli kwa kuwapa amri ya Sabato na sheria zake ili aone kama watamtii Mungu walipokuwa katika jangwa la Sinai, kwamba wana wa Israeli walifika pale jangwani wakamnung'unikia Musa kwa ajili ya njaa, lakini Mungu akataka kuwajaribu kama watamtii. Kwa hiyo sheria ya kwanza ambayo aliwapa ilikuwa ni sheria ya Sabato, na hapo ndipo Mungu aliwaambia atawashushia mana kutoka jangwani, na hiyo mana wataiokota kwa siku sita, na siku ya sita wataokota wataokota chakula cha siku mbili, yani siku ya sita na ya saba, ili siku ya saba wasitoke kuokota, itakuwa ni Sabato ya kupumzika, ya kustarehe. Lakini wana wa Israeli baadhi yao hawakutii, walitoka ile siku ya saba na hawakukuta kitu chochote. Hii utasoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa 22 hadi 26, utaona hapo Mungu alianza kuwaonja wana wa Israeli kwa amri. Na katika Kutoka 16 mstari wa 25 hadi 26, hapo utasoma kwamba Mungu aliwapa mana, ndipo hapo Sabato ilianza kwa kuokota mana. Hii maandiko yanathibitisha, yako wazi kwamba yanazungumzia wana wa Israeli, Musa akisema na wana wa Israeli. Kwa hiyo sioni kama hekima kama maandiko yanazungumza wana wa Israeli alafu tukapeleka pembeni kwa mataifa mengine, tusiongeze neno lolote katika andiko ambalo alijazungumza. Tukubaliane na hilo. Kwa hiyo tuendelee jinsi maandiko yanavyosema. Sabato, maandiko yanasema Sabato ni agano la milele katika vizazi vyote vya wana wa Israeli. Ndivyo maandiko yanavyosema. Agano la milele katika vizazi vyote vya wana wa Israeli, sio mataifa mengine. Katika maandiko haya hayasemi mataifa mengine. Utasoma Kutoka 31 mstari wa 16, Walawi 24 mstari wa 8. Utaona kwamba ni kwa wana wa Israeli, ni agano la milele katika vizazi vyao vyote. Mungu alifanya agano jangwani na wana wa Israeli ya kufanya na mataifa mengine, na ushahidi upo katika kitabu cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 5 hadi wa 6, unasema, sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Sasa ndugu msikilizaji, mimi kwa uelewa wangu kulingana na maandiko sioni hapa taifa lolote lililoingizwa. Yanathibitisha na kuweka wazi kwamba hii maagizo na ili agano ni kwa wana wa Israeli, kwa sababu Mungu anajieleza yeye ni wa makabila yote, lakini amelichagua taifa ile la Israeli kuwapa ili agano. Kwa hiyo siwezi kubatilisha haya maandiko, kubadilisha nikasema kwamba ni ili agano linahusu watu wa mataifa mengine, itakuwa ni kuongeza neno la Mungu. Lakini katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 11 hadi 17 anasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanywa kwa mikono.
Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Sasa kama maandiko yanathibitisha watu wa mataifa zamani hizo za wana wa Israeli hatukuwa na agano, hatukuwa na ahadi ya Mungu, hatukuwa na Mungu duniani. Kwa nini mtu adai kwamba ahadi hizo zinatuhusu sisi ambaye wakati huo hatukuwa na Mungu duniani, hatukuwa na maagano? Maandiko haya pia ya Waefeso yanathibitisha kabisa kwamba kumbe lile agano lilikuwa la Mungu na wana wa Israeli na sio watu wa mataifa. Na pia Sabato, maandiko yanasema Sabato ni ishara kati ya wana wa Israeli na Mungu, katika kitabu cha Ezekieli 20 mstari wa 12. Tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Utasoma kwenye hicho kitabu kwa urefu zaidi na utaona iko wazi. Katika kitabu cha Walawi 19:30 anasema, zishikeni sabato zangu mpate, zishikeni sabato zangu mheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo sabato hapa zinazozungumzwa sio moja, ndio maana anasema zishikeni sabato zangu. Hawa ni wana wa Israeli wanaambiwa. Sabato ya kwanza ambao walipewa wana wa Israeli ni sabato ya kukumbuka siku ya saba, tumeshaiona katika Kutoka 20, na sabato ya pili ni sabato ya mwezi mpya. Hii sabato imeandikwa katika kitabu cha Nyakati wa kwanza mlango wa 23 mstari wa 31 utasoma, na Nyakati wa pili mlango wa pili mstari wa 4, hapo utasoma pia kwamba hii inaelezewa sabato ya mwezi mpya walipewa wana wa Israeli. Na sabato nyingine ni sabato ya mwaka wa saba. Hii imeandikwa katika kitabu cha Walawi 25 mstari wa kwanza hadi 5. Hii ni sabato ya mwaka wa saba, kwamba mwaka wa saba watafanya sabato. Mwaka wa saba katika mwezi wa saba na siku ya 10 watafanya sabato wana wa Israeli. Na sabato nyingine ni sabato ya 50, mwaka mtakatifu. Hii sabato ni sabato ambazo waliambiwa wana wa Israeli watahesabu sabato za miaka 7 mara 7, watapata sabato ya 50, itakuwa ni sabato takatifu. Yaani mwaka wa 50 utakuwa ni sabato takatifu. Katika mwaka huo hawaruhusiwi kulima chochote. Katika mwaka huo hawaruhusiwi kupanda, hawaruhusiwi kuvuna, wasifanye kazi, wakae watulie mwaka mzima. Wakilima wameshainajisi nchi na tayari sabato wameiharibu. Kwa hiyo wana wa Israeli wanakabiliwa na hizi sabato zinazo zaidi ya hazipungue 4, na wanapoiharibu mojawapo wameshaziharifu sabato za Mungu, wamezitia unajisi. Kwa hiyo Mungu apendezi nao. Kwa mtu yoyote anayetaka kushika sabato katika watu wa mataifa akumbuke sabato sio siku ya Jumamosi tu au siku ya saba tu. Sabato ni kuna sabato ya mwezi mpya, kuna sabato ya mwaka wa saba na kuna sabato ya mwaka wa 50, na hizo zote Mungu anaziangalia kwa wana wa Israeli. Hawa wana wa Israeli hizi sabato hawakuzishika, walizinajisi, na Mungu alikasirika kwa sababu walizinajisi sabato. Na ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 20 mstari wa 12 hadi 13 na mstari wa 16 utaona Mungu analalamika kwamba wana wa Israeli wamenajisi sabato zake. Na ukisoma Ezekieli 22 mstari wa 23 hadi 31 utasoma pia kwamba wamezinajisi sabato na Mungu analalamika. Ukisoma Nehemia 13 na ile mlango wa 13 mstari wa 15 hadi 31, napo utaona Mungu analalamika wameziharibu sabato kiasi kwamba Mungu akaamua kutoa unabii kupitia nabii Yeremia kwamba watakwenda utumwani kwa sababu wameziharibu sabato za Mungu wana wa Israeli. Kwa hiyo nyakati za Yesu Mafarisayo walidai kwamba Yesu anaiharibu Sabato, wanavunja Sabato kwa sababu wanafunzi wake wanatembea shambani na kuchuma masuke na vitu hivyo. Yesu alikuwa akiponya, wanasema anaharibu Sabato. Lakini ukweli ni kwamba sio Yesu alinajisi Sabato na sio Yesu alivunja Sabato. Yesu wakati anakuja alikuta wana wa Israeli wameshainajisi Sabato. Sabato iliharibiwa na wana wa Israeli, sio wanafunzi wa Yesu wala si Yesu. Kwa hiyo tangu enzi za Yesu akiwepo, Sabato ilikuwa imekwisha najisiwa. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 5 tutasoma hapo. Mathayo 12 mstari wa 5. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Kwa hiyo anaonyesha kwamba hata makuhani wale wa Kiyahudi katika hekalu waliinajisi Sabato na Mungu asiwahesabie hatia. Lakini tukumbuke kwamba Sabato sio siku tu. Sabato ni yale maagizo yaliyopo kwenye Sabato. Ukisha yavunja yale, umeinajisi, hakuna tena Sabato. Kwa hiyo kushika Jumamosi bila kufuata maagizo yake, hiyo sio Sabato. Hiyo ni utakuwa umepumzika tu kwa sababu umechoka. Lakini katika kitabu cha Luka 6:1 hadi 16 anasema hivi: Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkusoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu amethibitisha kwa maandiko mengi ya kwamba Sabato hii siyo yeye alinajisi, siyo yeye kaivunja, wala si wanafunzi wake. Tangu mwanzo hata makuhani walinajisi Sabato, hata makuhani waliwataili watoto siku ya 8, siku ya Sabato. Lakini hata makuhani Daudi na wenzie ambao si makuhani walikula mikate ya uonyesho ambao si halali kwao, wakainajisi pia Sabato. Lakini kuna mambo mengi hao watu walinajisi Sabato, kwa kuwa Nabii Ezekiel anathibitisha hivyo kwamba ni wana wa Israeli ndio ambao wameinajisi Sabato. Lakini tuangalie kwamba je, kuna adhabu gani ilitolewa kwa wana wa Israeli kwa ajili ya kuiharibu Sabato? Katika kitabu cha Walawi 26:33 anasema, nanyi nitawatapanya tapanya katika mataifa, nami nitaufuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ni ukiwa, na miji yenu maganjo. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia Sabato zake, wakati itakapokuwa hali ya ukiwa, nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika na kuzifurahia Sabato zake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hawa jamaa wana wa Israeli walishavunja Sabato, walizinajisi, na kwa sababu zimeshaharibika, Mungu aliwaadhibu kwa kuwatawanya kwenye mataifa mengine ili nchi ya Israeli itulie.
Ikae kimya. Ile miaka ambayo ilitakiwa ishike Sabato nchi, basi istarehe nchi pasipo bughudha ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ni taifa la Israeli, na nchi inayotajwa kushika Sabato ni Israeli, kwa sababu kama isingelikuwa sio Israeli ni mataifa mengine, wasingefukuzwa kwenda kwenye mataifa mengine, maana na huko wangeenda kunajisi hizo nchi. Lakini ni nchi moja tu ya Israeli ndio ilipewa amri ya kwamba katika mwaka wa 50 itastarehe, itapumzika, wasilime, wasifanye chochote. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nataka kukuhakikishia haya ndiyo maandiko, na kubishana na maandiko mimi siwezi, nimekubaliana na ukweli huo. Lakini pia tunaona kwamba Nehemia anasema katika hiyo mlango wa 13:18, je, sivyo hivyo walivyofanya baba zenu na Mungu wetu? Je, hamkuyaleta mabaya haya yote juu yetu na juu ya mji huu? Nanyi hata hivyo mwazidi kuleta ghadhabu juu ya Israeli kwa kuzinajisi Sabato. Nehemia 13 mstari wa 18. Kwa hiyo hapa tukubaliane hivyo kwamba ni wana wa Israeli walipewa Sabato na ni taifa la Israeli na ardhi ya Israeli, na walio najisi Sabato ni wana wa Israeli, na wao wameinajisi, na wao ndio wamefukuzwa kwa mataifa mengine, hakuna mtu mwingine alifukuzwa, na wao ndio wanatakiwa kurudi katika taifa la Israeli na kujenga tena hekalu lao na kuirudisha tena Sabato. Sabato inahusu Israeli na taifa la Israeli na hekalu la Israeli. Nje ya hapo hakuna andiko linalothibitisha kwamba mataifa mengine kuna Sabato. Katika kitabu cha Nyakati wa Pili 36:7 anasema Nebukadreza akachukua baadhi ya vyombo vya nyumba ya Bwana mpaka Babeli, akavitia katika hekalu lake huko Babeli. Kwa hiyo kama vyombo vya nyumba ya Mungu vilichukuliwa kupelekwa Babeli, ujue kwamba hekalu lile limeshanajisiwa tena, na huwezi kushika Sabato wakati hakuna hekalu. Nitasoma katika kitabu cha hiyo tena Nyakati wa Pili 36:13 hadi 19, anasema, nitasoma kuanzia mstari wa 19 samani. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayateketeza kwa moto majumba yake yote na kuwaharibu vyote vyombo vyake vyote vya thamani, ili kulitimiza neno la Bwana hata nchi itakapofurahia sabato zake. Kwa hiyo tunaona kwamba ghadhabu hii ya watu wa Babeli kuja kuupiga mji wa Israeli na kuvunja hekalu na ukuta ni kwa sababu ya kosa ya Wanaisraeli kuinajisi Sabato, na wameamua kufukuzwa, nchi ibaki ukiwa ili nchi ipumzike, ishike Sabato. Sasa ndugu Mtanzania na ndugu wa mataifa mengine ambayo si Israeli, ukisema unashika Sabato kwenye nchi yako, utaonyesha andiko linalosema nchi yako ni nchi takatifu na nchi yako ina hekalu takatifu na nchi yako Mungu ameagiza ishike Sabato. Hilo andiko mimi sijawahi kuliona. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo imenifanya nikubaliane na ukweli huu. Lakini katika kitabu cha Hesabu 28:9-10 anasema sadaka ni chakula cha Mungu. Katika hicho kitabu anaeleza habari za sadaka ambayo ilitakiwa wana wa Israeli wazitoe. Yaani ile Sabato ilitakiwa watoe na sadaka za Sabato, na hizo sadaka zinatolewa madhabahuni na zinatolewa hekaluni na makuhani wanazisimamia. Kwa hiyo ukishika Sabato hujatoa hizo sadaka, basi Sabato yako haijakamilika. Na sadaka huwezi ukatoa mahali popote, ni pale hekaluni. Sasa kama hekalu limenajisiwa, Sabato utaenda kuishikia wapi? Utatoa wapi hizo sadaka? Kwa hiyo ndio sababu Mungu aliwafukuza ili ahakikishe kwamba nchi ibaki imetulia. Na huo ni ukweli kabisa kwamba pasipo sadaka hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaendelea katika shughuli za Sabato ya wana wa Israeli, kwa sababu waliagizwa makuhani wawe wanatoa sadaka hizo za siku ya Sabato. Kwa hiyo hapo tumeweza kuona jinsi ambavyo Sabato ya wana wa Israeli. Hayo maandiko niliyokupa yanatosha wewe kujisomea na ukathibitisha mwenyewe. Tukiachana na maelezo yangu, thibitisha mwenyewe kwamba sabato hizo walipewa wana wa Israeli, na sabato hizo wao ndio walizivunja na wao ndio walipelekwa utumwani. Kwa hiyo wao ndio watakuja kurekebisha sabato watakaporudi utumwani. Kwa hiyo mara ya kwanza tunaona walirudi tena, Nehemia akawarudisha wakajenga, na walipata ufadhili kutoka mfalme wa Uajemi akawasapoti, wakarudi wakajenga tena hekalu, wakaanza tena kumwabudu Mungu na sabato zikarudi tena. Lakini tena baadaye walimuasi Mungu. Kuna vipindi kadhaa tunaviona mpaka kufika kipindi cha Yesu tunaona matatizo ni yale yale. Na Yesu anatabiri, anawaambia kwamba amini nawaambia hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia ambalo halitabomoshwa, na kwamba taifa lile litakwenda utumwani. Na ndivyo ilivyokuwa ya kwamba katika enzi za Yesu ule unabii ulitimia. Yesu aliposulubiwa akafa akaondoka, baada ya miaka 70 Warumi walibomoa hekalu la Yerusalemu na wana wa Israeli walitawanywa kwa mataifa yote, na pale pakawa ukiwa tena, na hawasingeweza kushika sabato wakiwa kwenye mataifa mengine, kwa sababu agano lao lipo kule, sanduku la agano liko Israeli, hekalu liko Israeli, madhabahu iko Israeli. Sasa utaishikia wapi sabato kwenye mataifa mengine? Kwa hiyo hii ni ukweli ulio wazi kimaandiko. Lakini tunaingia kwenye sabato, tumesema ni sabato hii ya tatu, sabato takatifu ya Mungu kwa watakatifu. Kuna sabato nyingine ya tatu. Hii sabato kidogo imejificha, lakini nitaielezea. Hii ni sabato inayoshikwa na watakatifu wa Mungu mioyoni mwao kama kivuli cha sabato halisi itakayokuja. Tunasoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 3 na mstari wa 7. Ebrania 3 mstari wa 7. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu kwa kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujiliwa, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Angalieni ndugu zangu, msiwe katika mmoja wenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku madamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo na udhabiti wetu kwa nguvu hata mwisho. Hapo inenapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kwa kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuthibitishia kwamba wana wa Israeli hawakuingia katika raha ya Sabato kwa kutokuamini na machukizo, kwa sababu Mungu aliwaahidi kwamba wataingia Kanani. Kanani kwao ilikuwa ni nchi ya kwenda kustarehe, lakini amewaambia hawataingia. Na katika Waebrania mlango wa 4 anasema kuanzia mstari kwanza, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile Lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Ameweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mstari wa 9 anaelezea hapa kwamba hapa kwanza ameanza kuwalaumu wana wa Israeli kwa sababu waliasi jangwani na wakuzishika hizo Sabato, na Mungu akasema hawataingia rahani mwake. Kwa hiyo wale walioingia katika raha yake, kile kizazi kingine kipya, bado maandiko yanathibitisha kwamba hata wao, kama Yoshua ingelikuwa amewapa raha ya Sabato katika nchi ile, basi Mungu asingeahidi siku nyingine. Hii inathibitisha kwamba hata kizazi kile kingine hawakustarehe katika ile raha ya Mungu katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo Mungu amesema anaahidi siku nyingine tena mahali fulani, kama vile Mungu alipostarehe mwenyewe katika kazi zake, na yeye Mungu anasema anaweka siku nyingine katika Daudi ya kwamba hapo napo hawataingia katika raha watu ambao hawataweza kutimiza makusudi ya Mungu, kwa sababu imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Hii ni Sabato gani? Hii ni Sabato ambayo Biblia inaeleza wazi kwamba Mungu mwenyewe alizifanya kazi siku sita na siku ya saba alistarehe. Maana ya kustarehe, akastarehe, maana yake ni matokeo ya kazi yake. Na Sabato, kustarehe si kupumzika, kustarehe ni matokeo ya kazi uliyoifanya. Kwa hiyo Mungu anasema ameweka siku nyingine katika siku za mwisho kwamba watu watastarehe kwa kazi zao. Na kazi ipi tunaambiwa tutastarehe? Maandiko haya ya Waebrania inaelezea juu ya watumishi wa Mungu au watakatifu au watu wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu katika nyakati hizi. Hao wataingia katika starehe ya Mungu. Wataingia katika starehe ya Mungu, ndio inayozungumzwa hapa. Hapa haizungumziwi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mtu anayetafasiri hapa inazungumzwa Jumamosi anakosea. Mungu siku aliyopumzika haikuwa Jumamosi. Hiyo imefafanuliwa kwenye kitabu cha Mwanzo, na maandiko mengine yanazungumza kwamba haikuwa usiku wala haikuwa mchana, kwa sababu Mungu wakati anafanya kazi hizo hapakuwepo na jua wala mwezi. Majira yalipoumbwa na kuanza kuhesabu nyakati na majira, hizo zilikuwa ni nyakati ambazo sisi wanadamu tulihesabiwa. Mungu hakustarehe nyakati zetu. Na sabato ya mwisho inayotajwa katika Isaya 66 ya kwamba itakuwa sabato hata sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, watu watakwenda Yerusalemu kustarehe, kushika sabato. Sio siku ya saba, sio sabato hizi za kidunia. Ile ni sabato kwa ajili ya watakatifu na ni baada ya ulimwengu kupita, kwa sababu wakati huo hakutakuwa na jua wala mwezi, ila Bwana Yesu mwenyewe atakuwa nuru katika ule mji. Kwa hiyo hapa tusichanganye mambo, kwa kuwa Biblia iko wazi. Maandiko nimekupa, utayarudia, utasoma kuthibitisha hayo niliyokuambia. Kwa hiyo naomba nisiendelee mambo ya mengi ya kuthibitisha kuhusu Sabato, lakini kutokana na muda niishie hapo. Kama ni mtu wa kuelewa, utasoma hayo maandiko mwenyewe, utayathibitisha, na yako mengi utaendelea kuyapata yanayokuthibitishia ya kwamba Sabato za wana wa Israeli ni tofauti kabisa na Sabato ya watakatifu walioahidiwa katika siku za mwisho.
Namna hiyo, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba kama ambavyo ameeleza mtumishi wa Mungu, yako mengi, na hii ni moja kati ya mada ambazo ni pana sana, ni mada ambazo ni kubwa, ngumu, tata, Na sio rahisi kuweza kuielezea kwa dakika chache kila mtu akafahamu ama kila mtu akakubaliana. Ameeleza kwa undani kulingana na kile ambacho yeye aliweza kumuhoji Mungu. Alimuhoji kuhusu Sabato, naye ametueleza kwamba Mungu alimjibu kwa maandiko. Alimjibu kwa maandiko, na hayo ni maandiko ambayo ameweza kuyaeleza hapo katika majibu ambayo aliweza kupewa. Lakini pia tukipata nafasi wakati mwingine tutafanya kwa neema ya Mungu mijadara ama mjadara kama huu na mingine mingi kuelezea mada kama hizi, ikiwemo pia hii Sabato na nyingine, na mtumishi wa Mungu tutampatia nafasi katika mada kama hizo na nyinginezo. Kwa neema ya Mungu tunaweza tukafanya mijadara kama hiyo kwa kina zaidi. Lakini kwa leo tulikuwa tumejadili hili kwa sababu limejitokeza katika ushuhuda wake, na yeye alieleza kwamba alimuhoji Mungu kuhusiana na hili jambo na akampatia majibu. Sasa mtu mwingine bado anahitaji pengine mtumishi wa Mungu kuweza kupata, tunasema kama ni hitimisho la hili jambo, baada ya kumhoji na ukajibiwa kwa mistari ya Biblia, unasema ndio uweze kujibiwa, na hatimaye uliamua kitu gani sasa wewe kama wewe?
Amina. Hatimaye mimi baada ya kujiridhisha na maandiko ambayo Roho Mtakatifu alinielekeza, nilihitimisha kwamba swala la Sabato kushika siku si swala la msingi. Swala la siku si swala la msingi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza ya kwamba ni siku ipi inayopaswa kuabudu Mungu. Na katika ushuhuda huu hili swali nimekuwa nikipigiwa simu na watu wanauliza siku ipi inapaswa kumwabudu Mungu, ni Jumamosi au ni Jumapili? Lakini jibu hilo nasema kwanza linakosewa kuulizwa. Yaani kulingana maandiko Sabato inavyozungumza, kipengele cha kuabudu akitakiwi kuulizwa hivyo. Kipengele cha kuabudu kinatakiwa kiulizwe ni wapi panapaswa kumwabudu Mungu. Na Yesu hilo alikwisha lijibu ya kwamba mama Msamaria alitaka kujua wapi panapaswa kumwabudu Mungu. Akamwambia, ninyi Wayahudi mnaabudu Yerusalemu, mnasema huko inapaswa ndiko tuabudu, lakini sisi Wasamaria tunaabudu katika mlima huu. Yesu akasema, mama amini, saa imefika ambapo waabudu halisi hawataabudu Yerusalemu wala hawataabudu katika mlima. Waabudu halisi wataabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo swala la mtu anajiuliza siku gani Mungu anakubali kuabudu, katika Biblia ni kwamba siku zote ni za kumwabudu Mungu, na mahali sahihi ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini tunakusanyika kwa sababu maandiko yameagiza kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo swala la kukusanyika ni la muhimu kwa sababu ni la kibibilia, lakini halimaanishi ya kwamba ndiyo siku Mungu anakubali kuabudu. Ibada ni siku yoyote, na kila siku mtu anatakiwa abudu Mungu. Biblia inasema kila iitwapo leo watu wa muabudu Mungu.
Aha. Kwa maana hiyo ni kwamba hakuna hatia wala mtu hawezi akahukumiwa kwa sababu ameabudu Jumapili.
Nina ujasiri wa kusema hakuna hatia kwa mtu aliyeabudu Jumapili. Hakuna hatia kwa sababu kigezo sio siku. Kwa kuwa siku hizi ambao waliniambia ni za mnyama, ngoja nikueleze kidogo tu namaliza. Walisema siku hizi ni za mnyama na kwamba Jumapili ni siku ya jua, lakini nataka nikuambie ya kwamba kila mtu anayemwabudu Mungu kwa kushika siku, kwanza anaabudu sanamu na pia anaabudu jua, kwa sababu hizi siku zilipatikana kwa kupitia jua na mwezi. Mungu apimwi kwa jua, Mungu apimwi kwa mwezi. Jua lisipochomoza hakuna Sabato, jua lisipochomoza hakuna Jumapili. Imani yako ikiwa inategemea kwenye siku, unaabudu sanamu, unaabudu jua, unaabudu mwezi, unawekwa kwenye mkumbo wa kuabudu sanamu. Muabudu Mungu na watu wa Mungu kwa siku yoyote mliokubaliana mukusanyike. Hilo ni agizo la kibibilia, na una ujasiri kusema hiyo, sina mashaka wala dukuduku kwamba hiyo ndiyo ukweli.
Amina. Kama nilivyosema awali kwamba yako mengi sana katika hili somo na mengine, lakini Mtumishi wa Mungu ameweka msingi hapo na ameweza kuhitimisha hivyo. Hakuna hatia katika hilo. Kwa wewe ambaye umekuwa na mashaka hapo, inakuwaje labda hivi, maana wengine walijua kwamba pia na wewe umeshika siku kwamba wewe ni wa Sabato.
Hapana, mimi sijashika siku na siwezi kushika siku.
Wengine yeah. Wengine wakiwa hawajui kutokana na ile ambayo ilibaki kama njia panda, lakini mtumishi ameeleza hapo na yeye alikubaliana kwa mujibu wa aliyoeleza hapo, amekubali na amethibitisha kwamba yuko sahihi kuendelea kuabudu katika siku ya Jumapili, si ndio hivyo mtumishi wa Mungu?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Lakini pia ni siku zote, sio kwamba anaabudu tu siku ya Jumapili. Bila shaka niko sawa pia katika hilo.
Ni sahihi kabisa, kwa sababu kuabudu siku ni makosa, siku yoyote ile.
Ni makosa. Hiyo ni kwa mujibu wa makubaliano ambayo watu mmekubaliana kwamba unaweza tukaabudu siku fulani, lakini haujafungwa katika hilo.
Naam. Naam. Naam.
Kama una maoni, una mapendekezo, unapingana na hili, hakuna tatizo. Nafasi bado ni kubwa sana katika kufuatilia kwenye Biblia, kusoma Biblia inasemaje, lakini pia kumwomba Mungu akufunulie, kwa sababu Mungu sio wa Raymond peke yake, sio wa Jacktan, sio wa Eric. Anaweza akakufunulia, anaweza akakuambia wewe binafsi mwenyewe umeuliza ukapata uhakika. Kwa hiyo kile ambacho unaona kina mashaka unaweza ukamuuliza Mungu binafsi, na Mungu mpaka leo na kesho anazungumza na watu. Kwa hiyo usiwe na maswali mengi ambayo yatakuumiza kichwa sana mpaka ukashindwa hata kumwabudu Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo vinakuvuta nyuma ama vinakuogopesha. Wewe muulize Mungu, atakujibu kwa lolote ambalo unalo, atakujibu hakika na utakuwa na amani kabisa kabisa. Hii mada tutaishia hapa kwa siku ya leo. Tukipata nafasi tutaizungumzia wakati mwingine, lakini pia mtumishi wa Mungu, kuna maswali mengine mengi ambayo yaliulizwa kutokana na huo ushuhuda, lakini tunashindwa kuweza kueleza yote hapa kwa sababu tumeeleza kwamba hii sehemu ya video itakuwa ni kwa ajili ya hili jambo la Sabato, ili tuweze kueleza, uelezee kwa kina na uweze kutoa msimamo wako. Umekwisha toa hapo. Kwa hiyo kama kuna hizi mada nyingine ambazo ziliulizwa, kama vile masuala ya ndoa yaliulizwa sana hapo, lakini pia masuala ya mziki, ulieleza jinsi ambavyo ulikuwa ni mfuasi wa mziki sana na watu walikuwa wanatamani ueleze kwa upana madhara ya huu mziki wa kidunia na mziki kwa ujumla wake na mengine mengi, lakini kulingana na muda hapa hatutaweza katika siku ya leo, lakini tutakuwa na vipengele hivyo, tutakuwa na mwendelezo huo. Atakuja kueleza kadri ambavyo tutaendelea kukutana na kadri ambavyo utaendelea kufuatilia Promover TV, ndivyo ambavyo utaweza kusikia na kutazama yote haya. Tumalize hivyo mtumishi wa Mungu kwa siku ya leo, tuombee, funga kwa maombi hapa na ujitambulishe, tupatie na mawasiliano ili tujiandae kwa ajili ya sehemu nyingine pia ya mada ama ushuhuda.
Amen. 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 Basi nitaomba alafu baadaye nitajitambulisha. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa hii mada ya Sabato ambayo ina utata mkubwa katika mioyo ya watu wengi. Ninaomba Bwana Yesu utusaidie. Kila mtu anakupenda wewe, lakini viko vikwazo vingi ambavyo vinawafanya watu washindwe kuelewa ukweli ni upi, kutokana na mapokeo mengi yaliyopo duniani na mitazamo mingi ya watu. Kwa hiyo nakusihi Bwana, katika hichi tulichokizungumza, wasaidie watu wako kuelewa. Hakuna binadamu anaweza kuelewa pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Naomba Roho wako Mtakatifu awaguse wale wasikilizaji wanapopitia maandiko, Roho awasaidie kuelewa kama mimi nilivyoelewa. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi wetu, amina.
Amin.
Basi kwa majina ninaitwa Raymond Bakari Nanjota, na majina mengine naitwa Rashidi Bakari Nanjota. Hayo majina yote natambulika kutokana na maeneo mbalimbali. Kama huko nyumbani Lindi unatambulika Rashidi Bakari Nanjota, na Singida kuna watu wananitambua Rashidi na kuna watu wananitambua Raymond. Kwa hiyo hayo ndio majina yanayotumia. Namba zangu za simu, namba ya Voda ni 0753635863. Namba ya Tigo ni 0655635863.
Amin, amin.
Amen.
Sawa.
Na pia unaweza ukawasiliana na Promover TV kama una ushuhuda, una maoni binafsi, una maswali binafsi, unahitaji msaada zaidi, msaada wa kiroho, na unahitaji kufahamu kuhusu Promover, unahitaji kusapoti Promover TV kwa sadaka, tafadhali tumia nambari hizi kujumlisha 255766294335 au kujumlisha 255784074 462. Hizo ndio namba zetu na pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Wasiliana nasi, tupigie, tutumie ujumbe mfupi na Mungu atakubariki sana. Tunaishia hapo kwa leo, lakini shuhuda bado ziko, mafundisho yako mengi, na ukiendelea kufuatilia Promover TV utaendelea kubarikiwa sana sana. Na usibarikiwe peke yako, pia hakikisha unasambaza kwa wengine, watumie link na wao waweze kuona hiki ambacho umekiona. Tuendelee kusambaza hizi habari njema ili wote tubarikiwe. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax, unaweza ukamuita Pastor Nego.
Promover TV, a home of testimonies.